Ni kwa namna gani masiala huwa yana, yani inapotokea mtu anakutania labda kwa pengo au kwa namna nyingine yoyote, na tuliona hivyo sana wakati ule umejitokeza na kuchukua fomu, ulikuwa unapokeaje hizo hisia tofauti za watu?
Mi hisia tofauti za watu kwa sababu hawajanitusi. Kwa sababu ukisema pengo, tafsiri ni kwamba ni kweli hilo pengo ninalo. Kwa sina sababu ya kuchukia. Nilikuwa nafurahi mtu akiniita Kardinali Pengo, napokea, mtu akiniita Pengo napokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko fresh kabisa.
Wengine wanasema ni mwanya.
Wengine walikuwa wananiita mwanya, basi yote mimi niliyapokea.
Lakini hilo ni pengo.
Ili mimi ni pengo kwa sababu nilikuwa na jino nilitoa kwa sababu lilikuwa lina madhara fulani, lilikuwa limeliwa na mdudu, nikaamua kulitoa kwa ridhaa yangu. Kwa hiyo nikawa naishi kwenye mazingira haya na nimeyakubali, na sikuhitaji kuweka jino la bandia kwa sababu jino la bandia bei yake ni rahisi, nilikuwa na uwezo wa kununua na kuliweka na nikaendelea kama kawaida. Sasa nikaona hii alama yangu nitaendelea kuwa nayo na ninaifurahia, na hata watu wakiniita Kardinali Pengo napokea, wakiniita mwanya napokea, kwa sababu hichi kitu ninacho na ninaishi nacho.
Sawa sawa.
Kwa hakina shida.
The Bantu, The Bantu.